Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah tukiendelea na mihadhara yetu, na leo ni siku yetu ya khitamu ya mwisho, siku ambayo ndugu yetu al-akh Othman Maalim ndio atakayekaa katika kiti hichi na mada yake idlali njema. Idlali njema ni fumbo hilo. Inshallah atakapokaa kitako atazidi kutuwasiisha katika kulifahamu, na tunataraji inshallah tutanufaika na hayo ndugu yetu huyu atakayetupa. Tukikumbushana kwamba leo ni siku yetu ya mwisho, na hata ule muda wa umaliziaji nao vile vile kama swala tutakasirisha ili kupata muda kidogo wa kupeana shukrani na baadhi ya mambo mengine, na baada ya hapo inshallah tutamaliza shughuli zetu. Masuala yako lakini yatakuwa sio makubwa sana au sio mengi sana inshallah. Kwa hiyo tuchukue fursa hii sasa hivi kumkaribisha ndugu yetu al-akh.
الحمد لله الذي يخضع لقدرته من يعبد، ولعظمته يخشع ويركع من يسجد، ولطيب مناجاته يسهر العابد ولا يرقد، ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد. جدد التسليم لصفاته مستقيما جدجد، إذا قصد بسوق العبد عمله يقصد. سبحانه كرمه السياح، ولا يحتاج إلى أن يقال جدجد. يجل كلامه من أن يقال مخلوق ويبعد. من شبه أو عطل لم يرشد. ما جاء في القرآن قبلنا، وما جاء في السنة فلم نردد. أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد. أليس هذا اعتقادكم يا أهل الخير؟ أما كيف لا أتفقد العقائد خوفا من الضير؟ إن سليمان تفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد. أحمده سبحانه وتعالى، أحمده سبحانه وتعالى حمد من يرشد بالوقوف إلى بابه ولا يشرد. وأصلي وأسلم على النبي الذي قيل لحاسده فليمدد، وعلى آله وأصحابه، خصوصا منهم أبي بكر الذي لا زال في قلوب محبيه فرحات، وفي قلوب مبغضيه قروحات لن تنفد، وعلى عمر الذي لا زال يقوى به الإسلام ويعضد، وعلى عثمان الذي جاءته الشهادة فلم يردد، وعلى علي الذي لم يزل ينسف بسيفه زرع الكفر ويحصد. اللهم إنا نسألك أن ترحمنا وتغفر ذنوبنا. اللهم عمنا برحمة منك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج كروبنا وكروب آبائنا وأمهاتنا. اللهم فرج كروبنا وكروب إخواننا. اللهم سدد خطانا يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jal na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie neema ya siha na afya tupate kumwabudu.
Mada yangu kama ilivyokwisha kuelezwa na Ustaz Shekhe wetu maalimu wetu Sheikh Sulaiman ni idhilali njema, na yeye akasema ni fumbo hilo, na tunataraji kwamba tutapata kulifumbua katika kikao chetu hiki. Kwa nini amesema ni fumbo? Kwa sababu idhilali asili yake si njema. Idhilali sio kitu chenye kusifiwa, ni shay'un madhmumun asliyan, kitu ambacho asili yake ni kibaya au ni kitu ambacho hakina sifa, si kizuri, si chema kwa Kiswahili safi. Sasa leo vipi tunasema idhilali njema? Tunasema kwamba kuna baadhi ya mambo inatokea nadra, yanabadilika, yanapewa uso mwingine, na Mtume ndivyo alivyotufundisha hivyo, kwa sababu Mtume katukanya tusiwe na tabia ya kuhusudu, na Qur'ani imetukanya hivyo, na Mtume ameelezea kwa kirefu ubaya wa hasad, na inatosha tu kwamba dhambi la kwanza lililosababisha umwagikaji wa damu ilikuwa ni hasadi ya Qabil kumhusudu Habil. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma zala nnasu bikhair ma lam yatahasadu, watu watakuwa katika kheri kila siku maadamu hawahusudiani. Kwa maana kwamba wakija wakihusudiana tu utakuwa katika shari. Katika hadithi nyingine Mtume anasema, innal hasada yufsidu al-amala wal-iman, alhasadu yufsidu al-iman kama yufsidu as-sabiru al-asala. Hii hasadi hii inaichafua imani ya mtu kama vile shubiri inavyoichafua asali. Asali ni kitu kinywaji kitamu kabisa, shifaa, lakini ukichanganya kidogo tu na shubiri imeharibika. Sasa na imani ya mtu ndani yake kukiwa na hasad, Sayyidina Muhammad anasema alhasadu yufsidu al-imana kama yufsidu as-sabiru al-asala. Lakini ukienda mbele kidogo tu katika mafundisho ya Bwana Mtume, Mtume alikuwa anasema la hasada illa fi ithnataini, naruhusu kuhusudu katika mambo mawili, au kitabia hasadi inayotakiwa inatakiwa iwe katika mambo mawili tu. Kule tumekanywa, tumeambiwa tusihusudu, lakini huku imetajwa hasad kwamba inawezekana kuhusudu, lakini katika mambo mawili. Rajulun atahu Allahu subhanahu wa ta'ala malan, Mwenyezi Mungu mtu amempa mali nyingi, fahuwa yunfiquhu fi sabilillah, mali ile ikawa anaihalikisha, maanake anaitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukakaa ukamuona namna anavyoitoa mali yake katika sabilillah, ukatamani ingekuwa wewe, ukamhusudu. Wa rajulun allamahu Allahu Qur'anan fahuwa yaqumu bihi anaa al-layl, na mtu wa pili anayefaa kuhusudiwa ni mtu ambaye Mungu amemfundisha kitabu na Qur'an, ikawa usiku akisimama akipiga rakaa mbili, basi atasoma Suratul Baqara yote au atasoma sura tatu katika kitabu cha Qur'an. Huyu akahusudiwa naye, lakini hatusemi hasad, tunasema kughibiti, lianna almu'min yaghbitu walmunafiqu yahsudu. Na mu'min ana sifa ya kuhusudu, lakini hasadi yake inaitwa ghibt, na mnafiki ana sifa ya kuhusudu, ile hasadi ambayo Mtume kaitafsiri sema antatamanna zawala na'mati akhik, ni mtu kutamani neema ya ndugu yako alompa Mwenyezi Mungu imuondokee. Ikiwa unatamani mtu fulani neema yake kesho akipambaukiwa hana, hiyo ndo hasadi yenyewe, na ni ukosefu wa adabu wa hali ya juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul liman bata li hasidan atadri ala man asa'ta al-adab asa'ta ala Allahi fi san'ihi Liannaka lam tarda li ma wahab fakana min Allahi an khassani wasadda alayka tariqa talab. Mwenye hekima anasema, mwambie alolala na niusudu, kulli man bata li hasidan, mwambie yule ambaye hapati usingizi, akigeuka huku ananiwaza mimi, akigeuka huku ananiwaza mimi kwa njia ya kuhusudu. Mwambie atadri ala man asata aladab, unajua umemkosea nani adabu? Asata ala Allahi fi khalqihi, ulomkosea adabu hapo ni Mwenyezi Mungu juu ya viumbe vyake, juu ya ugavi wake. Am yahsuduna nnasa ala ma atahumullah min fadlihi, umemkosea adabu Mungu kwamba kwa nini umempa huyu neema fulani. Asata ala Allahi fi khalqihi, limadha? Liannaka lam tarda li ma wahab, kwa sababu hukuridhika wewe na kile alichonimegea Mwenyezi Mungu akanipa. Fakana min Allah, ikawa natija ya hayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, an khassani, akazidi kunihusisha na neema ile akanipa zaidi. Wasadda alaika tariqa talab, na wewe amekufungia milango kwa hasadi yako, ukigonga hufunguliwi. Kwa hiyo hasad, ndugu zangu Waislamu, ili tupate kuja kufahamisha kidogo tueleweke katika idhilali njema, kumbe pia kuna hasadi njema ya kumuhusudu mtu kwa njia ya kwamba ingekuwa ni wewe ulichokuwa nacho alichopewa na Mwenyezi Mungu, laitani kama Mungu atakupa kama alivyompa bila ya yeye kuondokewa, ungefanya hivi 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 katika sabilillah. Hiyo ndo hasadi njema, na sahaba ridwanullahi alaihim walikuwa nayo hiyo kughibiti. Sayyidina Abdullah Dhul Bijadaini radhiyallahu anhu alikuwa ni kijana, jina lake historia inasema alikuwa akiitwa Abdul Uzza. Baada ya kusilimu tu alikuja msikitini amevaa kama nguo kama gunia, amekata hivi vipande viwili, kimoja akajifunga shuka, kingine akastiri juu, kwa ule ufukara ulikuwa umemvamia. Akaingia msikitini, Bwana Mtume alipomaliza kusalisha anaona sura mpya katika waumini, akamuuliza man anta? Abdallah kajibu Abdul Uzza, akasema ana Abdul Uzza, mimi jina langu ya Rasulullah naitwa Abdul Uzza. Mtume pale pale akambadilisha automatic, akamwambia anta Abdullah, wewe sio Abdul Uzza, umekusha kuswali na sisi hapa kisha unajiita jina la makafiri. La, anta Abdullah, wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu. Na kwa nini akaitwa Dhul Bijadaini? Bijad ni kisa ghalid, nguo nzito kama gunia, kwa sababu alikuwa amejifunga mapande mawili ya magunia, akaitwa Abdullah Dhul Bijadaini, yani mwenye mapande mawili maguo mazito. Na historia imemjua hivyo mpaka kufa kwake. Huyu mtu alikuwa hatari. Siku moja bwana mmoja aliitwa na Mtume akamwambia, andamana nami usiku huu, wewe unanitizamia njia na hivi na hivi. Basi yule bwana anasema, falamma qama rasulullahi ma'i mararna birajulin yusalli wa yajharu bilquran. Bahati nzuri tukapita sehemu tukampata mtu anasali, ananyanyua sauti yake kwa kusoma Qur'an. Faqultu, nikasema hasa mpaka Mtume akasikia, la'allahu muraiyan, huyu bwana anajitia kutoa sauti kama hivyo, maana yake nini? Huenda ikawa anataka watu wapate kusikia na kumuona swala yake namna anavyosali. Mtume akasema la, innahu awwab, huyu ni mnyenyekevu, sio muraiyan. Nani? Ni mnyenyekevu. Anasema fanadhartu ilayhi, nikamtizama vizuri ni nani? Fa idha huwa Abdullah Dhul Bijadain, nikamwona ni yule kijana anaitwa Abdullah Dhul Bijadain. Katika vita vya Tabuk ambavyo ni vita vya mwisho mwisho alivyopigana Mtume, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema huyu kijana Abdullah Dhul Bijadaini alikuja kwa Mtume kutaka dua, akamwambia Rasulullah, tumefika katika sehemu ambayo huenda roho ikatoka wakati wowote. Sasa ud'u Allah li an yarzuqani shahada, na kuomba niombee dua kwa Mungu leo nisirudi nyumbani salama, nipate shahada vitani hapa, niende kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume akanyanyua mikono akasema, Allahumma inni uharrimu damahu ala al-kuffar, ya Rabbi, mimi naiharamisha damu yake kijana huyu wasiimwage makafiri. Ombi ni lengine na dua imekwenda upande mwingine. Akamwambia Rasulullah, labda hujasikia vizuri, ma dhaka aradtu, sikutaka hilo, inma aradtu an tasala Allah liyarzuqania shahada, mimi naomba uniombee dua kwa Mungu anipe shahada nisirudi mzima nyumbani. Mtume akarudi akasema, Allahumma inni uharrimu damahu ala al-kuffar, ya Rabbi, naiharamisha damu yake isimwagwe na makafiri. Alipouliza tena Mtume akamwambia, la, idha kharaja rajulun ila almaghazi fa asabathu humma, mtu akitoka vitani kapatikana na homa kali, famata, akafa kwa homa ile, mata shahidan, huyo anahesabiwa kafa shahidi. Wa idha asqatathu dabbatuhu famata mata shahida, na akidondoka juu ya ngamia wake akifa vitani amekufa shahidi. Maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kana amepata habari kwamba huyu bwana atakufa vitani, lakini atakufa kwa homa, kwa hiyo atakuwa naye ni shahidi vile vile. Baada ya muda alipata homa kali huyu kijana, homa yake ile ilimpelekea kufariki. Baada ya kufariki, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud anasema faraaitu shu'latan min ba'id, nikaona kinga cha moto kwa mbali. Fa idha bi rasulillah, nikampata mbele yake yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rajulain, pamoja na watu wawili. Nikawatizama vizuri watu wawili. Fa idha Abu Bakr wa Umar, nikampata ni Abu Bakr na Umar, Mtume na masahaba wake wakubwa wawili, mawaziri hawa wawili ambao ni wazito katika historia. Wanatafuta nini? Anasema faraaituhum yahmiluna juthmana hadha ash-shahid Abdullah ibn Dhil Bijadain, nikawapata wamembeba huyu kijana ameshafariki na homa Abdullah, wanampeleka katika mathwahu al-akhir. Walipompeleka katika kaburi lake, nikachungulia vizuri, nikampata aloingia ndani ya kaburi ni Mtume. Yani historia haisemi tu mambo bure bure, haisajili mambo bure bure, kwa maana kwamba wewe ukipata bahati ya kupokewa katika kaburi lako siku ya kufa kwako na mtu mcha Mungu, ni moja katika neema za Mwenyezi Mungu. Ndio maana watu wengine huhusia, nikifa nikoshe fulani, nikifa aingie ndani kunizika fulani, na tabarruk na watu wale wakubwa. Je, unaonaje huyo fulani akawa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mpokezi wa kumpokea maiti apate kumweka katika sehemu yake ya mwisho. Abdullah ibn Mas'ud anasema fa idha bi rasulillahi dakhila al-hufra, nikampata Mtume ndani ya kaburi anasubiri, anawaambia Umar na Abu Bakar, qariba ilayya akhakuma, nileteeni polepole ndugu yenu. Akaletewa, akamweka katika mahala pake, kisha akasema maneno Mtume akasema, Allahumma inni amsaitu radin anhu farda anhu, ya Rabbi, mimi nimepambauka, niko radhi naye na kuomba mridhie. Kwa nini historia hii yote? Anasema Abdullah ibn Mas'ud, fatamannaitu an akuna sahiba tilka alhufra, nikatamani ningekuwa mimi mwenye kaburi lile. Yule alokuwa hai anasema nikatamani ningekuwa bora mimi ndo nimekufa, napokewa na Mtume, wanaonipeleka ni Abubakar na Umar, kisha naombewa dua ile. Hii ndo nini? Kuhusudu, lakini kuhusudu kwa njia njema. Sasa je, turudi katika mada yetu ambayo tumeiandaa kwa ajili ya faida yangu mimi na nyinyi ndugu zangu Waislamu. Qur'ani haijataja kilma cha idhilali kwamba ni kizuri isipokuwa katika sehemu mbili tu katika Qur'an, na hata kutajwa kwamba udhalilifu ni mwema katika sehemu hizi mbili. Tutafute microscope, tutafute ndani yake kuna mambo gani, nini message inayotaka kutoka pale, kuna uzito gani katika masala haya, kuna habari gani katika jambo hili na lile ambalo ndani yake kumetajwa idhilali. Kila ikitajwa idhilali unakuta kwamba imetajwa katika njia ambayo ghairi mamdu. Allahu Ta'ala asema katika suratul Qalam, katika suratu Al-Qalam, yauma yukshafu an saqin Wayudauna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla waqad kanu yudauna ila sujudi wa hum salimun. Hapa Mwenyezi Mungu anasema siku ambapo watu siku ya Kiyama kishatoka katika makaburi yao, kila kitu kikaonekana uhakika wa mambo, wakatoka mbio wakasimamishwa mbele ya mahshar. Fatajalla rabbul alamin amama nnasi ajma'in. Siku hiyo Mwenyezi Mungu atafanya tajalli mbele ya wote. Tajalli ni istiradhi yake Allahu azza wa jalla kuwa mbele ya waja wote kutoka Adam mpaka binadamu wa mwisho alowaumba mbele yao. Na siku hiyo ni siku nzito. Allahu subhanahu wa ta'ala awaambie sasa, sujuduni, kunisujudia mimi. Yudauna ila sujud, waimizwe waambie haya sujuduni. Watu wote walikuwa wakisujudu huku ulimwenguni watasujudu mbele ya Allah. Wale walikuwa hawasujudu, wakitafuta njia ya kusujudu, wanaanguka kiusouso, wanaangukia nyuso zao, alama ya kwamba huyu alikuwa akimsujudia Mola wake, huyu alikuwa hataki kumsujudia Mola wake. Kwa hiyo mwenye kusujudu ulimwenguni anasujudu mbele ya Mwenyezi Mungu, alokuwa hataki kusujudu mgongo utakuwa haupindi mbele ya Allah, anaangukia kiusouso. Tena Mwenyezi Mungu anasema khashiatan absaruhum tarhaquhum dhilla, nyuso zao zina uoga na udhalilifu uko juu yao. Siku gani hiyo? Siku ya Kiyama. Tadhakkar wuqufaka yawma alhashri uryana mustawhishan qaliqa alahshai hayrana. Tadhakkar wuqufaka yawma alhashri uryana, anasema ikumbuke siku hiyo ya kusimamishwa mbele ya Mola wako ukiwa uchi. Tadhakkar wuqufaka yawma alhashri uryana, umesimama kama ulivyozaliwa. Bibi Aisha akachukua mikono yake akaficha macho yake akamwambia Rasulullah, rijalun wa nisaun yanduru ba'dhum ila ba'd. Ina maana siku hiyo wanaume na wanawake wanatizamana wao kwa wao. Akamwambia Mtume, Aisha, al-amru akbaru min dhalik, al-amru akbaru min an yandura ahadun ila ghairi, mambo yatakuwa mazito kuliko mtu kujishughulisha kumtizama mwenzake. Wala sisemi watu siku hiyo watu watatizamana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha, katika suratu Abasa, fa idha jaat as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mmoja atakuwa na jambo lake linalomshughulisha. Fa idha jaat as-sakha, ule ukelele wa kiyama ukishafika, basi kila mmoja atakuwa anamkimbia mama, anamkimbia mtoto, mume anamkimbia mkewe, mke anakimbia watoto, kila mmoja na jambo lake la kujishughulisha. Litadhakkaru wuqufaka yawma alhashri uryana mustawhishan qaliqa alahshai hayrana والنار تلهب من غيظ ومن حنق على العصاة ورب العرش غضبانا اقرأ كتابك يا عبد على مهل فهل ترى فيه حرفا غير ما كان فلما قرأته ولم تنكر قراءته وأقررت إرفان إقرار من قرأ الأشياء عرفانا نادى المنادي نادى المنادي خذوه يا ملائكتي wamdu biabdi aswa linnari atshana. Hii siku hii ni nzito. Basi Mtume sala salam amesema udhalilifu ndio utakaotawala katika nyuso za watu ambao hawawezi kusujudu. Dhilali sio njema. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika haki ya wanafiki walipozungumza maneno ya ukosefu wa adabu mbele ya Mtume, yaquluna la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi al-izza walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Allah anasema wanafiki wanasema tukifika Madina tutawatoa sisi wenye nguvu wale wadhalilifu. Ni matusi makubwa kwa mbele ya Mtume na masahaba.
Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kuhusu udhalilifu pia, qul illahumma malika almulki tuti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Ya Rab, unamfanyia, unamnyanyua unayemtaka na unamdhalilisha unayemtaka. Idhilali sio njema. Katika aya nyingine, katika haki ya Balqis, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokaa na mawaziri wake akamwambia, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun wa inni mursilatun ilayhim bihadiyya fanadhiratun bima yarji'u almursalun falamma jaa Sulaiman qala antumiddunani bimal fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun irji' ilayhim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adhillatan wa hum saghirun. Kila dhalil inakuwa saghir. Kwa hiyo idhilali mahala popote inakuwa madhmum. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika haki ya Bani Israili, wakamwambia Musa, ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misra fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alayhim adh-dhillatu wal maskana wa ba'u bighadabin min Allah dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri al-haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wakapiga udhalilifu na ufukara na unyonge juu ya vichwa vyao kwa sababu hawakuyataka ambao Mungu amewapa, wakataka yao. Bado udhalilifu kila sehemu unataja kwamba si kitu chema, na mtu ajikinge kuwa mdhalilifu mahala popote isipokuwa katika sehemu hizo mbili. Sasa ni sehemu gani ambazo Mwenyezi Mungu kataja kwamba udhalilifu ni mwema katika sehemu hiyo, na ni kwa nini tunatakiwa tuivae sifa hiyo mahala hapo? Udhalilifu ni mwema, Mwenyezi Mungu ameutaja katika Suratul Maida aya ya 50, akasema ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allah biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah adhillatin 'alal mu'minin 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Aya hii ndani yake kuna ibara, na itatosha kwamba Mwenyezi Mungu akitupa ibara hizo tutabadilisha maisha yetu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, na Sayyidina Abdullah anasema ukisikia Mwenyezi Mungu anaita ya ayyuhalladhina amanu, basi fa'awi sam'ak, ahifadhi masikio yako vizuri, yeke attention upate kusikiliza. Fa imma khairun ya'muru bihi Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kutakuwa na jambo la khair unataka kuambiwa, au sharrun yanha, au ni jambo baya Mungu anataka kukukataza. Ukisikia mahala popote katika Qur'an Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, moyo wako, masikio yako, wewe mwenyewe mzima, pulika vizuri upate kusikia madha yaqulu Allah, Mungu anataka kusema nini. Sasa Mungu alipotuita kwa unwani ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, tuambia man yartadda minkum an dini, yeyote atakayeacha dini yake akaritadi, akaitupa, akaidharau dini yake, fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum, basi baada ya muda mchache hamumdhuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu atawaleta watu. Hao watu Mwenyezi Mungu atakuwa anawapenda sana. Ana uwezo wa kukubadilisheni akaleta viumbe vingine ambao Mungu anawapenda hao viumbe hao. Kwa nini anawapenda? Wayuhibbuna, na hao watu watakuwa wanampenda Mwenyezi Mungu. Kuna ulama ulijtimaa wanasema hata katika maisha ya wanadamu kuna nukta inaitwa nuktatu taayush, point ya watu wapate kuishi vizuri. Ukitaka kuishi na mwenzako vizuri, kuna maslaha inaitwa maslahatul mutabadala, maslaha ya kubadilishana. Ukitaka kupenda, ukitaka kupendwa, anza we kupenda kwanza. Lakini masala mengine, wengi katika wanadamu hutaka kupendwa, wenyewe hawapendi. Sasa wewe hutaki kupenda, utapendwa vipi? Wewe hutaki kuishi na watu vizuri, wewe unataka kila mmoja kufanyie vizuri vipi?
Wewe hutaki kutoa, vipi wewe unataka kupewa? Wewe hutaki kuishi na watu katika upande mwema, vipi unataka watu wasikufanyie maovu yoyote katika ulimwengu? Lazima kuwe na maslahatul mutabadala. Izra'il hub tahsudul hub, nasema panda mapenzi utalima, utavuna mapenzi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema sifa mbili hizi zitakuwepo, yuhibbuhum wa yuhibbuna. Hao watu ambao Mungu atawaleta, Mungu atakuwa anawapenda na wao wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha sifa yao kubwa waliokuwa nayo, adhillatin ala almu'minin. Sasa udhalilifu hapa umesifiwa uko kote, umecrash. Mwenyezi Mungu akauponda udhalilifu, akauzungumza kwa sifa mbaya, akaudhalilifu kwamba upo katika juu ya watu waovu tu. Lakini hapa mbona kwa watu ambao Mungu anawapenda na wanampenda, anasema adhilla, ni wadhalilifu kwa waumini, kwa maana kwamba udhalilifu na huruma na ile hala ambayo inatakiwa mtu awe makini, mpole kwa wenzake waumini, ni asasi ya maisha ya Waislamu wao kwa wao. Na hii tuitafute, tutapata imekosekana. Imekosekana Muislamu kuwa dhalili mbele ya Muislamu mwenzake. Achilia mbali ile tafsiri ninayokupa ya hasad, nikakwambia nini maana ya hasad ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Na hapa tukiingia hatusemi hakika na majazi, hizi ni bahari kubwa za ulama, lakini tu tunakitafuta kilima cha adhilla kimekuja kusifiwa mahala hapa, kwa maana kwamba waumini tunatakiwa sisi kwa sisi tuwe na sifa ya udhalilifu kati yetu. Udhalilifu huu si utafsiri kwamba ni udhalilifu wa kudhalilishana, upole, adhilla. Unakuwa kila mara wewe juu ya Muislamu mwenzako unampa haki zake anazozihitaji, una sacrifice haki yako sometime kwa ajili ya maslaha ya Uislamu, unajidunisha mbele yake. Man tawadaa lillahi rafaa. Na Bwana Mtume aliona mifano mingi katika haya, kwa sababu yeye mwenyewe alihimizwa awe baridi kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu akamwambia katika Suratul Hijr, wakhfidh janahaka lilmu'minin, ewe Mtume ukunje au ulaze ubawa wako kwa waumini. Mwenyezi Mungu anafanya tashbihi ya mwanadamu, kamshabihisha mwanadamu kama ndege mwenye mabawa. Na ndege anapokuwa anataka kuruka au anapokuwa sehemu ya juu, huwa mbawa zake amezitanua na anazitumia. Sasa ile uluwi yake ni kama kibriai ya mtu na dignity yake alivyokuwa juu. Sasa akitaka kuwa chini au ukimwona ndege amekunja mabawa ataanguka tu, lazima atakuwa chini. Control yake mabawa kisha ya control vizuri. Sasa unatakiwa uyakunje, uyalaze mabawa yako, kwa maana kwamba ujilete chini, au kwa maana kwamba uwe rahimu kwa wenzako. Sasa Mtume anaambiwa hivyo, wahfidh janahaka lilmu'minin, ukunje ubawa wako ewe Muhammadi kwa waumini. Katika aya nyingine katika suratu Shuara Mwenyezi Mungu anamwambia wa andhir ashirataka alaqrabin wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, wahofishe watu wa nyumbani kwako, kisha likunje bawa lako kwa Waislamu wanaokufuata. Na Mtume alikuwa akiishi nao hivyo, ubawa wake akiukunja, hakuwa mkali, alikuwa rahim. Hata Qur'ani ikamsifu, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Alikuwa hivyo Sayyiduna Rasulullah kwa waumini, mpaka akasifiwa tena katika Qur'an kaambia Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum rukaan sujada. Hizi ndo sifa zetu, yabtaghuna fadla. Hizi ndo sifa zetu Waislamu, sisi kwa sisi ni wadhalilifu kati yetu, tuna huruma kati yetu. Hebu tuitafute hii sifa ya udhalilifu kati yetu, kweli ipo? Bali mimi kwa maoni yangu machache tu, Muislamu anapokuwa dhalili kwa Muislamu mwenzake, yule Muislamu humwona huyu mtu ni mjinga, humwona ni mpumbavu, humwona ni mshamba, kwa tafsiri nyingi tu akampa, hili jitu halijui kitu, hili jitu limekuja Anajidunisha, mnyonge, hasemi kitu chochote, hatetei haki yake au hafanyi jambo kadha. Maanake zile sifa za idhilali kwa ndugu zako Waislamu zikiwepo, wewe unaonekana hufai kabisa katika mujtama. Sayyidina Muhammad alipata watu wawili wanagombana, mmoja wao akawa anamtukana mwenzake, anamtukana, anamtukana. Yule bwana anamwambia asalamu alaik, amani iwe juu yako. Yule akipigwa salamu anapiga tusi, anamwambia nyoko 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 kadha kadha kadha, yule anamwambia salamu alaik. Sasa Mtume yuko pembeni anacheka. Sahaba akamwambia Rasulullah, unachekea nini? Mtu anatukanwa? Akamwambia si wacheki wale, kuna malaika pembeni. Yule mwenye kutukana kila akitukana, yule malaika anamwambia anta ahaqu bidhalik, wewe ndo una haki ya matusi hayo kuliko huyu unayemtukana. Na yule akisema salamu alaika, anasema la bal anta salamu alaika, anamwambia bali wewe ndo salamu alaika, huyu hana salamu yoyote. Sasa Mtume anacheka yale, anacheka ile malaika wanavyomjibia. Yule akitukana, malaika analichukua anasema anta ahaqu bihadha, wewe una haki ya hayo kuliko huyu. Yule akimwambia salamu alaika, yule malaika anamwambia la bal anta salamu alaika, huyu haimfai salamu. Kwa nini? Yule alikuwa dhalili kwa ndugu yake, akiona huyu anasema la ilaha illa Allah, ni muingie mwilini, nifanye nini? Nimjibu, nimpe kilo 2 kwa kilo? Abadan. Akajidunisha. Ndo Allah anasema wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Na waja wa Mwenyezi Mungu wanatembea katika huu ulimwengu kwa upole, na wale wajinga wakiwaambia maneno ya ujinga huambia amani iwe juu yenu. Si kwamba hawajui kusema wala kujibu. Sayyidina Zainul Abidin siku moja alipita na kwenda msikitini, na Zainul Abidin ni mmoja katika watoto wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Basi akatoka bwana mmoja akamtukana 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 Zainul Abidin, hajambakisha. Watu wanatizama wanaangalia mwanachuoni alim mcha Mungu mjukuu wa Mtume anavyotukanwa. Alipomaliza akamwambia, sivyo ulivyosema, mimi ulionitukana na makubwa zaidi kuliko hayo uliyoyazungumza. Hayo matusi hayo uliyoyazungumza basi ni mepesi, na makubwa zaidi kuliko uliyoyasema. Na ukitaka nitakwambia. Je, unataka nikwambie? Yule bwana akataa tayari. Akachukua dinari 100 akampa na zawadi. Ametukanwa na akamwambia umekosea, kuna makubwa zaidi kuliko hayo. Kisha na akampa na zawadi. Kajidunisha, kajidhalilisha mbele yake, anajua anafanya nini. Je, hawa watu walikuwa hawajui kwamba mtu kuonewa haifai au ubabe ni kulipiza kila unachofanyiwa? Ni akhlaq za Muislamu, na akhlaq ni kitu kikubwa kuliko kitu chochote, kiasi kwamba Mtume anasema nimekuja hapa ulimwenguni kufanya nini? Kuja kukufundisheni kusali, kufunga, kusoma Qur'ani. Anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Innama, ulama lugha anasema ni adatu hasrin. Utadhani kazi yake mwenye Mtume SAW sallam ni hii moja tu, hakuna kazi yoyote nyingine. Kwa sababu ukimwona mtu anasali, anafunga, anafanya ibada, hana akhlaq, hana Uislamu. Kwa sababu Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Muislamu alokamilika imani yake ni Muislamu alokamilika tabia zake. Tabia, ndugu zanguni Waislamu, Mtume akasema inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni manzilatan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa, hakika wenye kupendeza zaidi kwangu mimi na watakuwa karibu zaidi na mimi siku ya Kiyama ni wale waliokuwa na tabia nzuri. Sasa hawa wanatupa arwaul amthila katika kujidhalilisha, bali kuhurumia, bali kuchunga ile heshima kati ya Waislamu isije ikavurugika. Kuna bwana mmoja siku moja amekaa anamshangaa Umar ibn al-Khattab, akasema mali Umar, ma lahu, ana nini Umar? Ana adra nnasi bihi, jamani mimi namfahamu vizuri kuliko wengi, kwa sababu ni mmoja katika vijana ambao tumekulia pamoja mitaani mpaka ujana wake, ushababu wake namfahamu Umar. Laqad kana yantiqu bisayfihi qabla an yantiqa bilisani. Umar ninavyomjua mimi Ilikuwa upanga wake unakwenda fast kuliko ulimi, yani upanga unatamka mwanzo kuliko ulimi wake. Hapa anampa sifa ya ujabari wa mwisho. Lakini mbona leo baada ya kumfuata Muhammad ametulia, amekuwa hivi? Na dalili ya hayo, alikuwa anakosolewa mpaka na wanawake ambao sisi tunawadharau. Siku moja kapanda mimbar asema, nisimuone mtu anazidisha mahari zaidi ya ukia au dinari 40, na nikimuona mtu anafanya hivyo nitampiga bakora. Kasimama mwanamke kaambia Umar, tukufuate wewe au tumfuate Mungu? Akasema tumfuate Mungu. Asema ayutina Allah watamnauna, mbona Mungu ametupa sisi wanawake mahari mengi kuliko hayo, mbona wewe leo unatunyima? Asema Mungu kakupeni wapi? Asema wa ataitum ihdahunna qintara, Mwenyezi Mungu akikupeni mali mkatoa mahari kwa wanawake yanayoitwa qintara, na qintara ni mapesa mengi. Sasa Mungu anatupa hapa hatupi, anakupeni, mbona wewe unatunyima? Omar akasema laqad asabat almar'atu wa akhtaa Umar. Jamani, Omar amekosa, mwanamke amepata, yuko right. Kuna hali kama hii ingekuwa zamani ingekuwaje? Kabla ya Uislamu hachezewi na ni kiongozi. Leo anyanyuke mtu wa kawaida ampinge mtawala wake mbele ya watu, uone ulimwengu utakavyomfanya. Lakini Umar hakujali hicho, akasema mimi nimekosa, huyu amepata. Omar huyu siku moja anaonekana anakaa na mama kizere. Yule mama anamwambia, ya Umar, atazkuru lamma kunta Umaira, unakumbuka siku ulivyokuwa kiji Omari? Unakumbuka? Yule bwana ambaye Amir Mu'minin anamuita ki tasghir, anamdogosha ki Omari. Inakuwaje mama huyu anamkosea adabu Amiri Mu'minin? Kisha akamwambia tubarizu subyani fi turuqat, unapigana mieleka na vijana wenzako, unakumbuka? Wa kunta Umar, kisha ukaja ukawa Omari. Sasa ulikuwa ki Omari, alafu ukaja ukawa Omari sasa. Thumma amira almu'minin. Sasa hivi je, unajikumbuka ulivyokuwa amiri almu'minin? Umetoka stage tatu, ki Omari, Omari, amiri almu'minin, Umair, Umar, amiri almu'minin. Hizi stage zote unazikumbuka? Akamwambia naam. Akamwambia ittaqillah, basi muogope Mungu. Yule bwana kauliza, ya amira almu'minin, atasma ila kalami imraa alajuz, ina maana umekaa hapa wakati unapita unamsikiliza huyu tu? Akamwambia we nenda zako, endelea na shughuli zako, wallahi lau dhallat tula nahari tukallimuni, huyu angekaa mchana kutwa anasema nami, ma faraktuha, simwachi, nitakaa nimsikilize, illa an uaddiya salata thumma raja'tu ilayya, labda nikasali alafu nirudi nimsikilize tena. Unamjua nani huyu? Kaambia simjui. Kaambia huyu Khawla, ambaye Mwenyezi Mungu akamwambia qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Anamsikia Mungu, nisimsikie mimi? Nenda kama una haraka. Sasa hii ni akhlaki za kujidogosha mbele ya watu na ile hali ya Muislamu wanavyotakiwa kuwa kwa Waislamu wenzake. Ikhwatal iman, sura kama hizi zimedisapia katika mujtamaa wa Kiislamu. Leo Waislamu wamekuwa wao kwa wao ni wakali, wana maguvu. Mtu anafanya mazoezi ya maguvu yake yote, anataka kumuonyesha Muislamu mwenzake, nitamuonyesha mie. Mtu anafanya mazoezi ya matusi, anataka kumtukana Muislamu mwenzake. Mtu anajivua kwa ajili ya kutafuta njia za kutonganisha na kugombanisha kwa ajili ya Waislamu wenzake. Mtu anatunisha kifua chake mbele ya Waislamu wenzake. Utadhani Mwenyezi Mungu akatuambia Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddaa 'ala almu'minin ruhama 'ala alkafirin. Wao kwa wao ni wakali wenye maguvu wakikutana face to face, lakini kwa makafiri wana huruma. Na mtu unaweza kumwona hasa mbele ya kafiri hana ulimi wa kusema, ulimi wake wote mbele yangu mimi Muislamu mwenzake. Lakini akikutana na mtu mwenye kuipinga dini ya Mwenyezi Mungu na mwenye kuutukana Uislamu na kuwadhalilisha Uislamu, utaona kana kwamba yuko mbele ya kibla anasali, namna anavyoitikia kila anachoambiwa. Atoke kidogo huyu aingie katika mujtamaa wa Waislamu wenzake, atatukana, atalaani, atazaki, atafanya kila maajabu ili aonekane mbabe mbele ya Waislamu wenzake. Asadun alayya wa fil hurubi naamatun.
Kwangu mimi ni kama simba, lakini vita vya kweli kweli inakuwa kama ostrich, mbuni. Hawa watu hawana nguvu wala hawana akhlaq, hawana dignity, hawana sifa za Kiislamu, kwa sababu innamal umamu alakhlaqu ma baqiyat, hakika kilichokuwa kimebaki kinawafanya watu watajike wastaarabike ni tabia tu. Fa idha dhahabat akhlaquhum dhahabu, tabia na ustaarabu wa watu ukishaondoka, na watu pia wanakuwa wameondoka, hata kama watabakia miaka 1000, lakini maadamu hawana tabia, hawana akhlaq, wameondoka. Idhilali hii ndugu zangu Waislamu sio mbaya ya mtu kwa ndugu yake Muislamu rahimu, kwa ndugu yake Muislamu akawa amejidogosha, kwa ndugu yake Muislamu akawa ni mwenye huruma, bawa la udhalilifu akalitiririsha mbele yake, huyu ni Muislamu mwema. Na hii ni sifa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah, wanaipigania dini ya Mwenyezi Mungu, wala yakhafuna lawmata laim, hawachelei lawama ya mtu yoyote mwenye kuchelea. Mwisho wa aya, tizama Mwenyezi Mungu akasemaje, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Idhilali hiyo na sifa hizo tulizozitaja ni fadla za Mwenyezi Mungu, humpa amtakaye. Ukimwona mtu ana sifa hizi kapewa fadla za Mwenyezi Mungu, sababu mtu kamchagua Mwenyezi Mungu. Wallahu wasi'un alim. Ni ipi idhilali ya pili? Idhilali ya pili Mwenyezi Mungu kaisifu katika suratu Al-Isra au Bani Israil. Allah anasemaje? Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Piga mstari chini ya kilma dhulli min arrahma. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Aya hizi ulama tafsiri wanasema ni haqu thani baada Allahi wa rasuli. Hapa Mwenyezi Mungu anatangaza jambo la pili muhimu baada ya haki ya Mungu na mtume wake. Ina maana baada ya binadamu kumwabudu Mungu vizuri na kusikiliza mtume sala salam, kuna kitu cha pili kinafuatia. Ni kitu gani? Ni wema kwa wazazi wawili. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, yani baada tu ya kutoka katika ibada ya Mungu na kumsikiliza mtume, wa bilwalidaini ihsana, wazazi wawili wafanyie wema. Kataja taja, kisha kataja mahala ambapo panahitaji kuwafanyia wema wazazi kuliko mahala popote. Imma yablughanna indaka alkibar, kiangalia vizuri kilma cha indi, imma yablughanna indaka alkibar, wazee hawa wawili wakiwa ni watu wazima katika milki yako. Hapa ndo pana kazi. Indaka, mbele yako wewe, wamefikia utu uzima wao, hapo ndo kuna hatari zaidi. Kilahuma, wote wawili au mmoja wao, mama kama mtu mzima katika mikono yako au baba. Allah anakuambia fala taqul lahuma uffin. Kama kuna kilima cha mwisho tunakutahadharisha, basi hata kuwaambia usiwaambie wazazi wako wawili kama unataka kuwa mheshimiwa. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, wala usiwakaripie. Waqul lahuma qawlan karima, hata ikifika kwamba wamekubughudhi waambie maneno mazuri. Kisha Mwenyezi Mungu akataja udhalilifu kwa wema, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wafungie ubawa wako wa udhalilifu. Ikhfidh lahuma janaha dhulli, tiririsha ubawa wako kuwa mdhalilifu mbele ya wazee wako wawili. Ikhwata al-iman, hapa ndo tumepotea zaidi kuliko katika sehemu ya kwanza tuliyoitaja, kwani hapa kuna majambo makubwa ambayo tukiwa tunaweza kuyazungumza, tutayazungumza, tutayatungia na mambo na vitabu na kurasa na majalada. Hapa ndo palipokuwa Waislamu wengi, ni wachache ambao wamepita wakavuka, wengi wamelaanika kwa sababu hii, kwa Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Yeyote alokata kizazi chake asitoe heshima kwa baba na mama amelaaniwa. A'ma absarahum, na macho yao yamefungwa hawaoni. Si kwamba wote wanaoona hakuna hata alompiga bakora mzazi wake, hawaoni jambo la kheri litakalowafikisha wao mahala pema. Mpigwa mihuri na laana kutoka kwa wazazi wao kwa sababu wamembughudhi Mwenyezi Mungu, hawakumfanyia mzazi ihsan. Hapa ndo mahala hatari ambapo leo mujtama umesambaratika. Aniambie baba mmoja ambaye hana mtoto mkorofi nyumbani kwake. Baba mmoja aniambie kama hana mtoto ambaye anamjibu anavyotaka au anamkebei au anamjeruhi au anamfanyia mambo yasiyokuwa na maana. Mmoja wa wazazi ameniambia kila siku anazungumza na mwanawe kwa uzuri. Mwanawe akamwambia kitaka pesa anamwambia, kitaka kuna shida anamwambia, baba umekaa wewe na mkeo siku zote hizo hakuna mtu mmoja amekubughudhi. Wewe umekuja unatutia tafrani tu katika life yetu, hutaki watu wapate furaha na watoto wao na wake zao. We nani aliyokusumbua? Mbona si hatukukusumbua siku hizo zote? Sasa anamwambia babake, mbona hatukukusumbua? Kwani yeye alikuwa kishazaliwa ite amsumbue babake na mamake? Maneno kama haya Allah akasema hata kilma kile ambacho hakina maana usimwambie baba yako. Usiseme kilma hicho. Ya reti ingekuwa watoto katika madaris wanasomeshwa adabu alwalidain. Ya reti katika madaris zamani, nakumbuka baadhi ya watu walikuwa wanakusudia sasa kuna somo la akhlaq, adabu almuallim, adabu alwalidain, ambazo wanafundishwa watoto vipi wawastahi wawe na adabu na wazazi wao. Leo watoto hawataki kusoma madaris, watazijuaje adabu za watoto wao? Wazee wao wawili watazijuaje? Unaambiwa mzazi wako akisema nawe, basi wewe uhakikishe kichwa chako kiko chini unasikiliza. Kisha unasema antasma kalamahuma walau shatman, ujihifadhi uwe unasikiliza maneno yao hata kama ni matusi. Najua kwamba kuna wazazi wengine midomo yao kama viwanda vya mitusi. Basi ikiwa mzazi huyo pia yupo, usiseme kwa sababu anatukana simsikilize. Kaa kimya, msikilize. Unasikiliza tu. Tusi tusi la kwanza, la pili, la tatu, unasikiliza tu. Usinyanyue mdomo wako, kwa sababu huyu mzazi, hekima hii Mwenyezi Mungu katupa ili tupate saada. Mtume kaamuru mtu aende nyumbani akakaa na wazazi wake badala ya kwenda jihad. Kaambia acha mambo ya jihad, nenda nyumbani kawaangalie wazazi wako wawili. Faqaddama alwalidaini ala aljihad, akaikadimisha wazazi wawili haki yao mbele ya jihad. Basi usikilize anachosema hata kama ni tusi. Kisha sema wala tarfa sautaka ala aswatihima, wala usinyanyue sauti yako mbele ya sauti ya wazazi wako. Uhakikishe kwamba hii sauti yangu hii na icontrol, kwamba je, yangu mimi na ya kwao ipi iko juu zaidi? Je, haya tunayafanya vijana kwa wazazi wetu? Ni mara ngapi tumenyanyua sauti zetu? Ni mara ngapi wanasema nasi tukamwambia wewe mzee na wewe umezidi, utu uzima unakusumbua, umepiswa, wewe mzee wewe, majina tofauti tunawapa. Kisha nasema hata wakati wanapokuwa wanazungumza nawe, jibizana nao kwa njia nzuri, ile unaulizwa unajibu, unaulizwa unajibu. Kisha nasema hata wakati unapokaa unamtizama babako au mamako, wala tanzur ilayhima shazara, usiwatizame kwa angalizi la jeuri. Kuna mtizamo mwingine mtu akikutizama tunaona huyu kanidharau. Kuna khiana ya macho. Macho haya yana message kubwa. Kuna nazaratu hub, kuna nazaratu hanan, kuna nazara ya kibria. Sasa ukiwatizama wazazi wako wawili, hakikisha kusiwe na angalizi lolote baya hata mnapotoka na wazazi wako. Anasema la tamshi amamahuma bal khalfahuma, hata unapotembea usitembee nao we uko mbele, kaa nyuma yao mpaka kwa ruhusa yao, labda pita mbele. Mara ngapi tumefanya hivi? Ukiamka unakimbilia, hujafanya lolote wewe katika kula, unaenda kuwapa salamu, watukabilu yada, unaubusu mkono wake.
Ni wangapi tunawabusu wazazi wetu kwa ihtiram? Kuna wengine akishaamka tu, vipi buda, mambo mazuri, mimi nakwenda basi, okay, hai basi, na yeye mzee sema basi, ndio hivyo hivyo, na watoto hivyo hivyo. Hukumbuki siku gani umeubusu mkono wa babako? Siku gani? Siku gani umeubusu, umeunusa, umeubusu mkono wa baba yako au mama yako? Kule Burundi siku moja alinihadithia bwana mmoja, asema ana rafiki yake kutoka Mali au Senegal. Imefika siku ya kuozesha, akamwambia binti yake, wao wanaishi Ulaya, watu wengi wanakimbilia Ulaya. Hata katika jamii yetu hapo watu wamefukarika kwa sababu ya dream ya visa ya kwenda London. Analiwa pesa tu kila kukicha, lakini hatosheki, bado nataka kwenda huko. Na maasati makubwa, maasaa, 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 tragedy, majambo mazito mazito yanatokea huko huko. Sasa anasema kule Ulaya akaona mtoto wake kisha kwa mwari. Sasa kuna binti wa ibn ammihi kule kule, mwana wa ammi yake, akaona waozeshe ndugu upate kuhifadhi ule Uislamu wao na kizazi chao. Kakaa na binti yake siku hiyo akamwambia, mimi nataka uolewe na fulani. Binti akamwambia, baba, usinipangie kabisa mi kuolewa na mtu fulani. Mimi nishakuwa miaka 18 zaidi na haki ya kufanya ninachotaka, tena nisikusikie tena, mie mwenyewe naye wa kwangu, na kesho ninamleta rasmi kumuintroduce. Kama mzee mcha Mungu, hicho kiama kweli. Lakini kama hayui cha Mungu, unajua kawaida tu, hao wamestaarabika. Siku ya pili amemleta, akamwambia huyu ndo atakayenioa, na tumekaa sasa hivi miaka miwili mitatu tunatizamana tabia na hivi na hivi, na huyu ndo mume wangu, unataka hivyo hutaki, ndo hivyo hivyo. Basi ile mzee akatumia mbinu zote kumkinaisha mwanawe, amefeli. Mwisho akamwambia, kawaita watoto wake wote, mmemwambia dada yenu aolewe na fulani, amekataa, na ikiwa hamtaki kunisikiliza mie, na mie kuanzia leo namuacha mama yenu, mkikataa kunisikiliza nami nitamuacha mama yenu na yeye aende zake kwao. Si hamtaki kunisikiliza? Wale watoto wakasema, wewe mzee una akili, lakini mwache, si mkeo huyo, kwani sisi tunahusika nini? Mzee akasema, hapa nitamwacha mke na sikusikilizwa. Mazingira, unajua ulama walizungumza hili suala la kwenda nchi za magharibi, wanachuoni wamezungumza, sio sidhani kwamba watu hawajalifahamu. Ibn Uthaymeen alizungumza katika miji ya makafiri, isipokuwa kuwe na sababu tatu. Sababu ya kwanza, umekosa matibabu katika nchi yako, hayapatikani isipokuwa katika miji ya makafiri. Au umetafuta elimu katika nchi yako, haipatikani elimu ya hali ya juu mpaka katika miji ya kwao. Au umekwenda katika miji yao kwa ajili ya kwenda kufanya dawa. Na halafu pia hata ukiwa unaweza kwenda huko kwa sababu hizo, wewe mwenye kwenda huko unatakiwa uwe na smack inayoweza kuondosha, au uwe na kitu kinachoweza kuondosha, au uwe na kinga ambayo inaweza kukikinga yale mazingira, yale machafu yasiweze kuingia, ukapata kughurika na mambo ambayo labda katika miji yenu umesalimika nayo. Ikiwa huna kinga hiyo, machafu proof ambayo inakuwa yenye kusafisha na vitu hivi, basi we ukienda, we unaambiwa usiende kabisa, kwa sababu ya kuhofia dini yako, kuhofia mustakbali wako, kuhofia kizazi chako, kuhofia Mungu wako na amri zake. Ikiwa hukuhofia hilo, na haya tunayaona. Yupo mwalimu mmoja amenihadithia, amesema mimi mwanafunzi wangu wa kike ameondoka hapa, amekwenda Ulaya, amehifadhi juzu 10. Alipofika kule zote zimeyayuka kama vile barafu ya Ulaya inavyoyayuka na jua linavyo, hamna hata moja ile, kwa sababu ile kinga haikuwepo. Kila kitu kizuri kinakuwa kinapotelea. Tuseme ni wote, wengine wanatia akili, wanatafuta njia, lakini ni ngumu sana kufikia malengo ambayo yanahusu imani na ruhu ya Kiislamu na takwa. Akamwambia baba, ukimwacha huyo mkeo sisi hatuhusiki chochote, kwa hiyo utajua mwenyewe na mkeo. Basi akapanga mpango, akaenda zake Kwao na watoto wake wote, kaja zake Afrika, ambia twendeni tunaenda kutembea. Alipofika kule akataifisha pasipoti zote, kila kitu, kaambia ndo tumefika, haturudi tena huko, kama Ulaya kwenyewe ndo mambo kama haya, tumefika hapa. Lakini wale wakubwa wameshaharibikiwa tena. Udongo upatilize ungali maji. Kama mtu anaogopea kizazi chake, anaogopea mustakbali wake, Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu idhilali hii ya mtoto kwa mzazi wake, kwa sababu mzazi ana heshima kubwa. Uwabusu mikono yao, useme nao kwa vizuri, na wakikutukana wasikilize, na kama katika mambo machafu mabaya wamekwambia, wamekutuma, hata hilo Mwenyezi Mungu anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Kasema msiwatii katika mambo machafu, lakini kaa na wao vizuri. Tafuta njia nzuri ya kuepuka uchafu wao na mabaya yao, kwa sababu bado ni wazazi wako ambao wamekuzaa. Hapo palikuwa na idhilali njema. Ikhwata al-iman, idhilali hizi leo za waumini na wazazi wawili, kila tunavyokwenda zinapotea. Waislamu wao kwa wao ni maadui, wazazi hawapati heshima zao, na watoto hawana education ya adabul walidain. Labda viwili vitatu tu anajua yeye, huyu ni baba yangu. Na tizama, unapompata mtoto wa aina hii ambaye kuanzia alfajiri hakujua mzazi wake akizungumza naye arespond vipi, amsikilize vipi, hakujua kwamba mzazi wake anapotembea naye awe nyuma yake, hakujua kwamba mzazi wake anapokuwa pamoja naye basi wakikaribishwa mahali wakae, asikae yeye mwanzo kabla ya wazazi wake. Heshima. Unaweza kwenda sehemu watu wakakaribishwa, basi ukakaa wewe, babako alokuzaa hajakaa. Hii ni tabia chafu, lakini kwa watu ambao hawajajua akhlaq za Uislamu unaona ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema akawapambia maovu yao, anasema afaman zuyina lahu suu amalihi faraahu hasana. Kuna mtu hupambiwa amali yake mbovu kaiona nzuri. Sasa tabia mbaya sana, lakini mtu anaona ni kitu cha kawaida na wala hajali, na anaweza kuhadithia wenzake, leo buda nimemkosa bakora, ingempata hiyo. Kwa nini? Anaona ni kitu cha kawaida tu. Wangapi wazee wameuawa na watoto wao kwa sababu ya kutaka mirathi haraka haraka ije? Ni wangapi wazee wamepingwa vikali? Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa na mkewe, anasema wa kuntu uhibbuha. Abdullah ibn Umar anasema mke wangu nikimpenda, na sisi tunajua mtu akimpenda mkewe inakuwaje. Umar siku moja akapita kanambia, talikha, mpe talaka, mwache. Nikaenda kwa Mtume kaambia Rasulullah, mke wangu nampenda. Umar anasema ni mwache. Akasema talika, mwache. Kakwambia nani? Baba yako. Mwache. Akaenda akamwacha mkewe. Kwa sababu gani? Kaambiwa na nani? Angalia heshima kubwa kama hii. Kwanza mtizame mtu mzito kama Abdullah ibn Umar katika wale abadila, mtu mzito ambaye ametuletea fiqhi katika historia, fiqhi ya Abdullah ibn Abbas na fiqhi ya Abdullah ibn Umar. Hizi fiqhi mbili ndizo zinazofanya kazi, fiqhu taysir na tashdid, tashdid za Abdullah ibn Umar na taysir za Abdullah ibn Abbas. Ni mangapi ya hekima ametupa, ilmu ya hali ya juu aliokuwa nayo. Sasa huyu atakuwa na mke mbovu, atakuwa na mke kama wangu na wako, lakini anaambiwa na babake amwache, akamwacha. Pengine inaweza kuja swali na mimi nalijibu kabla halijaulizwa. Ina maana kwamba mtu akija akiambiwa na baba yake mwache mkeo, amwache? Swala ile iliulizwa Imam Ahmad ibn Hanbal, na sisi kwa sababu hatuna elimu tunayafuata yale yale walioyazungumza ulama wakubwa. Kaja mtu kamwambia baba yangu kaniambia nimwache mke wangu, unasemaje Imam? Akamwambia usimwache. Akaambia mbona Mtume alimwambia Abdullah ibn Umar, maadamu baba yako kakwambia mwache mkeo, nenda kamwache, mbona wewe unanikataza? Akamwambia kwani wewe babako ni Umar? Babako ni Umar. Hapa picha inataka kuja tu ile, kuna wazazi, sio kila mzazi, sio kila baba, sio kila mzazi anaweza kusema kitu kikaswibu.
Omar, unamjua Omar alikuwa akisema kitu, aya ya Qur'ani inashuka kwa ajili ya support yake. Mtume alichukua ule uzito wa yule baba pale, kaambia basi maadamu Omar kasema itakuwa lazima kaona mambo. Na kuna wazazi wengine kweli wacha Mungu, wanaona mbali, basi wao na vile vile wanatizama. Kwa hiyo swali linajibiwa kutokana na ile hali halisi na mazingira na yule mtu mwenyewe aliyesema habari kama zile. Lakini yote indalla ala shay, ikiwa inaonyesha kitu, inaonyesha ukubwa na utukufu wa mzazi, mpaka kusikilizwa katika mambo makubwa kama haya, anasikilizwa, heshima yake kubwa. Sasa ndio pale unapoona kwamba mahala popote ambapo mtoto ameyasahau haya yote kwa mzazi wake, kuna kuwa na difficulty katika life za ajabu ambazo hata kutaka kumtengeza yule inakuwa shida, kwa sababu kutokea hapo mzazi wake hana mbele hana nyuma, na mtoto wake hana mbele hana nyuma, hawafahamiani. Kuna baadhi ya wazazi hapa katika ulimwengu wetu, wao ni kama remote iliyokamatwa na watoto wao. Baba huyo heshima yake kaisahau mbali, cheo chake alichompa Mwenyezi Mungu kakitupa, kakubali kuwa katika kiganja cha mtoto wake, anamsarifu mtoto kumsarifu mzazi anavyopenda. Mtoto anamsarifu baba yake, anatoka wakati anaotaka na anarudi wakati anaotaka, na asiambiwe kitu chochote na mzazi wake. Bali kuna wazazi wanawaogopa kweli kweli watoto wao hata kuwauliza neno. Mmoja katika wanachuoni, Mungu amwendee radhi, anasema utakuta mzazi huyu anaweza kutafuta jioni ikiingia, nyumba hii nyumba hii, akiulizwa unatafuta nini, anasema natafuta kuku wangu, sasa hivi magharibi hajafika. Lakini mwari wake katoka miaka 17 kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku, wala haulizi. Unajua kwa nini? Kauliza kuku, hakumuuliza mtu, kwa sababu hapa kuku amekuwa na heshima zaidi hata kutoka mtu alikuwa na akili zake, lakini hana akhlaq. Wapo wa baba kama hao ambao hasubutu, amechua katika kiganja na watoto wake, kwa sababu tu eti yule mtoto anatoka analeta chakuleta, anawalisha wazazi wake, anawafanyia kila kitu, kanzu alikuwa amevaa kanunuliwa na yeye, kofia alikuwa nayo, nyumba alikuwa nayo. Basi hiyo imekuwa pasipoti ya kutomuuliza kwa lolote alifanyalo, na akimletea chochote nyumbani umbarikie, eti akamwombea dua, mwanangu umetuletea hili, kesho Mungu ajalie utuletee lingine. Kwa mpango gani akuletee? Na wewe unajua mwanao hana kazi, hana bazi, anakwenda kufanya kazi gani katika ulimwengu huu ambao leo umejaa machafu na maovu? Bila wewe kujiuliza, ile heshima yangu alionipa Mungu mimi iko wapi ya kuwaongoza watoto? Unamwachia mtoto anafanya anavyotaka katika ulimwengu huu ambao umejaa maovu kila kona. Ikhwatal iman, kuna watu katika mji huu wamejenga majumba hawakai wao wala hawakodishi, majumba ya kwenda kuwazini watu peke yake. Kaniambia mmoja katika wa watchmen waliowekwa katika nyumba fulani, anasema bosi wangu kila siku anakuja na wanawake aina aina, anaingia akifunga mlango, nyumba hii haikai mtu miaka 3 sasa hivi imejengwa. Kama wewe huna nyumba ya kukaa, wapo wengine nyumba wanazo za kuzinia peke yake. Katika ulimwengu huu tunaelekea wapi kama hatubadiliki? Mambo ni mabaya kuliko tunavyotasawar. Tuwe katika akhlaq za Qur'ani, idhilali ya Waislamu wao kwa wao waipate kuijua na ya wazazi wawili, ili tupate saada. Ikhwatal iman, leo kama tulivyoambiwa ni siku ya mwisho na haitokuwa busara kutawilisha koma, na nitakirudisha kipaza sauti kwa Maalim Sule apate kuhita.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu yetu katika mazingira yetu ya kila siku, alhamdulillah, tunashukuru sana kwa hilo, na hata hiyo mashaki tulionayo tayari shatatua, lakini kwa vile ada ya mihadhara yetu kuwepo na masuala, basi nafasi hii bado utajibu kama kawaida. Kwa wale wanaohisi wanataka kidogo utatuzi wa jambo, wanyanyue mkono inshallah, na shekhe yuko hapa atajibu. Bismillah. Kuna mikono miwili mitatu imenyanyuka kwa wakati mmoja, wewe na wewe pamoja na yule pale.
Mimi nimechelewa kidogo kuja, lakini katika haya Nalo hili jambo itakuwa ni kama masuala mawili, ni moja lakini itakuwa na vipengele viwili. La kwanza, kuna fi sabilillahi ngapi? Alafu pili, sababu kuna aya inasema kul hadhihi sabili, kitu kama kul hadhihi sabili ad'u ana wa man ittaba'ani ala basirati. Kwa hii aya inatumika kwa Waislamu kwa kulingania watu, ni kuwa ni tiketi ya kulingania watu. Sasa ni kulingania kwa aina gani? Ni kulingania kwa tayari kishafuata ukamilifu hii aya. Ni kama vile wanapotoka baadhi ya Waislamu kusafiri kupeleka dawa sehemu mbalimbali kwa aina ile ambao wanapotoka wao, mfano kutoka siku 3, siku 40, miezi mfano au mwaka. Sasa ni aina hii. Kama mimi sikupeleka dawa kwa aina hii, kwa mfumo huu, nitakuwa maskuli mimi siku ya Kiyama kama sikutoka kwa mfumo huu ambao uliozoeleka wa kitablighi.
Ya lile swala lako kwa leo nitakuuliza.
Maswala yake yote mawili na nitayajibu kwa jibu moja tu, kwa sababu yote yanahusiana na da'wa au sabilillah. Kauliza hizi sabilillah ziko ngapi? Nafikiri angeuliza hizi jihadi ziko ngapi, alafu ni njia gani, au watu wengine wachukulia kama ni kitega uchumi au vitu kama hivyo. Sasa kuna jihadi nyingi. Ulama mtuambia ziko jihadi taalimi, jihadi tablighi, jihadi qitali, jihadi mali, zote ni jihadi. Jihadi za kupigana kwa ajili ya kunyanyua kilima cha la ilaha illallah, jihadi za kutoa mali, jihadi za kusoma na kusomesha, jihadi za tablighi za kupeleka risala, kufanya da'wa, na ndio hizo za kutoka siku 3 au siku 40. Jihadul mali, mtu kuchukua pesa zake kupeleka mbele kwa ajili ya kutangaza Uislamu. Hata baadhi yao wamesema jihadu asiyasi, kuingia katika siasa njema. Siasa sio kitu kibaya. Kufanya siasa vipi watu watamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwenda sambamba na ulimwengu namna unavyokwenda, ili kupata kukitangaza kilima cha la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan, hakuna kazi nzuri wala kauli nzuri kuliko ile ya yule ambaye anaita watu wamfahamu Mwenyezi Mungu na kufanya kazi yake. Kwa hiyo hiyo ndo wasailu tabligh, ndo wasailu da'wa inshallah. Swali la pili.
Wabarakatuh. Nashukuru Maalim Sule kaonyesha mfano, kwa sababu kanifanyia idhilali, lakini idhilali njema, kwa sababu ndio nilianza kunyosha mkono, lakini akampa huyu ni idhilali, lakini idhilali njema. Suala langu nalouliza yako mawili. Suala la kwanza, vipi kuhusiana na hao ambao wanaodhalilisha makabila? Utakuta mtu yuko kabila fulani ni Muislamu, lakini anadhalilishwa kwa lile kabila lake, au fulani kasoma madrasa fulani, basi kwa kufuatana na ile madrasa yake anadhalilishwa, yule kasoma madrasa fulani, ile haipo hivi. Kwa hiyo vipi kuhusiana na idhlali hii? Na nyingine ya pia ndoa, baba yake ni Mkristo, mama yake ni Muislamu. Sasa mtoto huyu alipozaliwa mpaka alipofikia kupata akili yake hakumtambua baba yake, lakini baadaye wazee wakamwambia kwamba baba yako fulani, lakini yule baba yake ni Mkristo. Sasa yule mtoto hajenda kumtazama baba yake mpaka muda huu. Sasa vipi kuhusiana na mtoto huyu? Inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika suala ambalo umesema la kudhalilisha na kwa makabila au kwa vyeo au kwa nini, hili jambo hatari, na Uislamu ulilizungumza kwa kirefu katika Suratul Akhlaq, yani sura gani inaitwa Suratul Akhlaq? Al-Hujurat, yani sura inayozungumza tabia nzuri. Suratul Hujurat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun. Hii aya inawaambia Waislamu wanaume wasiwadharau wengine, huenda wadharauliwa wakawa bora kuliko wenye kudharau, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wenye kudharauliwa wakawa bora kuliko wenzao. Na mwisho wa wala tanabazu bil alqab.
Wala msitiane aibu kwa kupeana majina yasiyokuwa mazuri, wala msitiane aibu kwa sababu ya rangi zenu mlizokuwa nazo. Mwisho wa aya huko, baada ya hapo Mwenyezi Mungu asema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Aya hii au sura hii leo ukipata nafasi iangalie vizuri, utakuta kwamba vitu kama hivyo vyote vimepigwa vita tena kwa sana. Mtume swalla sallam pia alipiga vita wakati mmoja watu walipokuwa wanapigana makabila kwa makabila. Kasimama kabila ile akasema ya bani fulani, wengine ya bani fulani, wakasimamiana Waislamu kwa Waislamu, wakatoa panga zao. Mtume akasema da'uha fa innaha muntina, acheni kitu cha kuwa kabila langu kabila langu, kwani hicho kama ni kitu kinatoa harufu mbaya, muntina, kimeoza, ni jambo ovu kuliko lolote. Na Mtume sala sallam siku moja alipodhalilishwa Bilal kwa sababu ya rangi yake, bwana mmoja akamdhalilisha akamtukana Sayyidina Bilal ibn Rabah. Mtume swalla sallam aliposikia akaambia, basi ya Bilal, kama alivyokufanyia basi mfanyie naye kisasi, kwa sababu yule bwana alimkanyaga Bilal. Sayyidina Bilal akamwambia, na wewe mkanyage, mkanyaga, kukanyaga kwenye uso na mkanyaga usoni kwake. Akasema, Rasulullah, mimi naona haya kukanyaga uso ambao unamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vitu kama hivi vya kudhalilishana na nini vyote, Muislamu kwa kweli havina sehemu katika maisha yake, ni vitu vya kuachwa na kupigwa vita. Wallahu a'lam.
Salamu. Jambo la kwanza kwamba alivyozungumza katika mashara siku ile kwamba Mwenyezi Mungu atajidhihirisha pale. Sasa tutamuona kweli kwa macho yetu au itakuwa vipi? Namba mbili, yule mzazi katika ile suala la kunyenyekea kwake, hata kama alikuwa yule mzazi wetu ni mlevi, mzazi wangu kwa mfano ni mlevi, wakati anazungumza porojo zake, wakati kishalewa, je, vile vile na mimi niwe ninatii kusikiliza maneno anayozungumza? Haya, asante.
Inshallah, hata kama mzee ni mlevi, mzazi wako ni mlevi, unatakiwa kama Muislamu mwenye busara kutumia hekima. Sayyidina Imam Abi Hanifa alikuwa na jirani mlevi. Yule jirani mlevi kila siku alikuwa akimbughudhi Abu Hanifa, akiimba nyimbo za matusi, akitoka kulewa watu hawalali, lakini Abu Hanifa alikuwa akimchukulia. Mpaka siku moja alipoona kwamba huyu bwana leo hakuimba, sijasikia zogo katika nyumba yake, akauliza, akaambiwa kakamatwa na askari, yuko jela. Abu Hanifa akaondoka akaenda jela, akazungumza na mwenye kituo, bali askari mkubwa, kuna jirani yangu nimesikia mmempata hapa, mmemkamata, mmemzuia. Yule kiongozi wa jela akashangaa, akauliza askari wake, maafande, yupo mtu yoyote mwenye lemba kubwa jana mmemkamata? Kwa sababu sahibi yake Abu Hanifa atakuwa nani? Atakuwa mwanachuoni, atakuwa sababu albahaim ala ashkaliha taqa. Wala akasema tumekamata walevi watupu jana. Sasa kama shekhe sahibi yake mlevi, si hatujui. Kaambia yuko vipi sasa? Kaambia ni jirani yangu kadha, kazi yake kushona viatu. Akaambia huyo tumemkamata. Akaambia basi naomba namuombea kwa leo mumwachie. Yule bwana akasema si yeye tu, tutawaachia wote tuliowakamata jana kwa sababu ya sharafu ya cheo chako na kuja kwako hapa. Yule mlevi alikuwa akiimba siku zote pale nyumbani, wimbo wake ulikuwa maarufu mpaka Abu Hanifa ameuhifadhi. Alikuwa akisema adhauni wa ayu fatan adhau, hawa watu hawana adabu, wamenitupa, hawajui kama mimi ni mtu muhimu. Mpaka Abu Hanifa amehifadhi. Sasa baadaye alipomtoa jela, akampandisha juu ya kipando chake yule bwana kimya, akafika naye nyumbani kwake jirani yake, kisha akazunguka nyuma akamuuliza, hal adhanaka, je, tumekutupa ndugu yangu? Akasema ha, hukunitupa, lakini kuanzia leo silewi tena na ujirani wangu utakuwa ujirani mwema. Kwa hiyo huu ni mfano hai. Ikiwa huyu ni jirani na Abu Hanifa alivumilia, je, baba yako na mzazi wako? Usichoke kumwelewesha, kumfahamisha kwa njia nzuri. Huenda kwa kauli zako na ile uvumilivu wako akajua kwamba amefanya makosa na akarudi, lakini huenda kwa matusi unayompa, ulevi wako wewe ukamlana, akawa hataki tena kuacha ulevi wake. Kwa hiyo fanyeni hekima kama vile Mtume saa salam alivyosema, mimi na nyinyi ni kama mtu na ngamia wake, akimkimbiza atakuwa anakimbia, lakini akimpa majani atakuja mwenyewe baadaye atamkamata.
Langu moja kuhusu ile adabu ya watoto wetu, sijui tufanye nini ili ile adabu irudi kama ilivyokuwa zamani, au tufanye njia gani, au tufanye silabasi gani, au tutafute walimu gani kama ile.
Hali irudi kama kawaida.
Nini?
Adabu ya watoto wetu.
Sio
Yaani kakusudia ile heshima ya watoto tulionayo, wengi wanasema wamepotea katika jamii. Sasa tufanye nini tupate hiyo?
kila kitu hizi nukat. Mimi nakumbuka nilipokuwa darasa la pili chuoni, ilikuwa tukisomeshwa adabu almuallim na adabu alwalidain, yani mtoto anafundishwa adabu za wazazi wawili, ndio zile unasema la tanzur ilayhima shazara, la tamshi amamahuma bal khalfahuma. Yani hizi adabu zilikuwa zaidi ya 12. Vipi anajengwa mtoto akae vipi na mzazi wake? Nadhani na baadhi ya vyuo mpaka leo vipo vitu kama hivi, na ni vitu ulama wamevistambit katika hadithi za Bwana Mtume na watu wazima na hekima mbalimbali, wakazitungia kwamba hii ni kama zile adabu za watoto kwa wazee wao, wazee wakiwa hivi uwe hivi, wazee wakiwa hivi. Sasa kitu chochote ni kusoma. Wazungu wanasema there is no better than education. Huko skuli wanakopelekwa watoto ambao ndio sisi hamu zetu zote, kama hawasomeshwi watoto adabu kwa wazee wao, tumepata hasara kubwa. Lakini hata skulini walimu wa dini wapo, na dini pahala ambapo tukiiacha na hasara ya pili. Na leo watu wameidharau dini kwa sababu wenye dini wote wamedharauliwa, wenye dini wote wamedhalilika. Idhilali tena ile mbaya kwa watu. Mtoto anaona mfano mwema, mimi ndo nisome dini niwe kama fulani, kwani fulani anaweza kuwa mtu gani katika ulimwengu huu wa leo? Si bora nisisome niwe kama mtu fulani. Sasa tukitaka sisi tupate kuestablish dini yetu vizuri, kwanza tufuatilie channel baada ya channel, heshima ya dini tuipeleke pale pale mahala pake. Wanachuoni na walimu wa dini leo, kila mtu yoyote anayesomesha chuoni anajitolea, sacrifice, anajitolea, na watu kuanzia serikali mpaka watu wakubwa mpaka ulimwengu mzima. Ukisikia wanazungumzia mishahara, usifikirie mishahara ya walimu hao ni walimu wa chuoni. Hawa maskini ya Mungu hawana mishahara, wanajitolea, wanafanya fi sabilillah, na wakipewa japo 50,000 watakuwa wanasemwa nchi nzima, tunampa mshahara mkubwa, lakini kusomesha hasomeshi. Hii yote ina automatic inaondoa heshima ya elimu, tabia zinakuwa chafu mbaya, mwisho wa yote tunakuwa hatupati dini wala hatupati dunia. Nuraqiu dunyana bitamziqi dinina fala dinun yabqa wala ma nuraqiu. Hatutopata dunia wala hatutopata dini, tunakwenda kwa Mungu zero, hatuna kitu chochote. Kwa hiyo tufanye fikra kama watu wazima wenye akili na watu wenye hekima waliopewa kitabu na sunna, tuhuishe mambo yaliyokufa, watoto wetu wapate kuwa na heshima na adabu, na tuanze sisi wenyewe kufanya mabadiliko katika nyoyo zetu. Imam Ali alikuwa akisema aqimu dawlata alislami fi qulubikum taqum ala ardhikum, simamisheni dola ya Kiislamu katika nyoyo zenu kwanza, ndipo itakaposimama juu ya ardhi yenu. Kwa hiyo leo tunatakiwa tufanye revolution ya hali ya juu katika lifestyle yetu ambayo tunaishi, na inshallah palipo na nia pana njia na tutafanikiwa inshallah.
Tutamruhusu shehe. Na shehe utakuja wapi? Lakini uko wengi, lakini uko mbali.
Ustadh alituambia kwamba mzee anapokwambia katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu halizii, usimfuate, lakini usimbughudhi yeye. Mathalan, mzee amekutuma sigareti, sigara, mwambie sigara nyuma hapo. Je, upe jawabu gani ambayo atalipika na yule mzee? Swala la pili, imekaa mnazungumza, anamsema mtu mathalan hivi hivi na hivi na hivi. Je, ukae naye vipi yule ili hata kama utapomsikiliza akaondoka aweze kuridhika? Na la tatu, amekuja mtu amemfuata nyumbani, anakwambia akija mtu mwambie sipo. Je, mzee yuko ndani, anakuja anakwambia mzee wako yupo? Hapana, mzee hayupo. Ukweli unasema uongo, lakini tuweke sawa inshallah.
Kisha kitu kwanza, kuna kaida ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika jambo ambalo unajua kwamba hili na muasi muumba. Kwa jambo lolote ambalo unajua kwamba hili la maasia, mzazi kakwambia, basi usimsikilize mzazi katika hilo, kwa sababu unamtii muumba, unamtii muumbwa, unamuasi mwenye kuumba. Hii hadithi iko wazi. Mtume anasema kitu chochote ambacho mzee au baba mama akikuamrisha kina madhambi ndani yake, fala tuti'huma. Na huku Mtume anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kwa kama sigareti, Kwa sigareti wavutaji wamekuwa wengi, na fatwa kutokea zamani bado wanaichukulia wengine sigareti ni makruh, lakini fatwa inabadilika kila kukicha. Na Mtume sala salam akasema la dharara wala dhirar, hadithi impokea Imam Malik katika Muwatta nzito, msijidhuru nafsi zenu, na sigareti madhara yake ni makubwa kuliko faida yake, na ina faida mbili sigareti. Mwenye kuvuta sigareti akiwa mtu mzima, mbwa hamkaribii, na nyumbani kwake haibi mwizi. Kwa sababu gani mbwa hamkaribii? Kwa sababu atakwisha awe anatembea kwa mkongojo tu. Sasa mbwa akimwona mtu na mpweke ule hawezi kumkaribia, na usiku kucha atakuwa anakohoa tu, mwizi ataingia wapi nyumba ya mwenye kukohoa? Hizo ndio faida zake. Sasa ikiwa anakuamrisha jambo ambalo sio zuri, tafuta njia na ujanja wako. Binadamu wajanja wa kutafuta hela tu, ujanja huo wa kutafuta hela tu, huna ujanja wa kumfanyia kwa wazee wako wasikasirike, na huku wewe umefanya hekima. Kwa hiyo Suleiman, unaweza kutafuta njia zozote kwa kukwepa baadhi ya mambo ya haramu kama haya. Wallahu a'lam.
Maalim Othman, ili swala na kuomba kama nilivyomuomba Abu Idi. Bwana Muhammad hapa alipopita nimemwomba vile, na kuomba vile vile unisaidie, kwa sababu kuna watu wako nyuma yangu. Juzi alipokuwa Abu Idi umeuliza kuhusu fitna, ukisoma tunapata thawabu, alipojibu Abu Idi. Lakini hawa watu walikuwa nyuma yangu walikuwa wanataka tukisoma hikma maiti zetu au yule maiti wetu anapata thawabu zile tunasoma sisi. Swala langu liko hapo, sijui umenifahamu hapo,
Bila shaka,
umenifahamu?
lakini tajibu
Masala yote yalikuwa nje ya mada, pamoja na heshima yangu kwa sahibi yangu mzee wangu, tunaomba unisamehe.
inshallah kaingia ndani ya majumba yetu, kaingia ndani ya vifua vyetu, kayasema mengi mazuri. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuweze kuyatekeleza hayo inshallah. Kabla ya dua na kumaliza mihadhara yetu moja kwa moja, kamati iliyoandaa mihadhara hii kwa niaba kwanza inamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafikisha ili jambo likienda vizuri. Pili, inakushukuruni na nyie Waislamu mliohudhuria siku zote hizo nne za mihadhara, na vile vile inawashukuru wahadhir waliokuja hapa, alhamdulillah, wamechukua faida mbalimbali, na tunawashukuru viongozi wa masjid kwa kukubali kwao kuwepo katika muda huu wote, na inachukua fursa hii vile vile yamepita mambo ambayo pengine hawakuyafurahikia yale yote, inshallah kamati inaomba radhi kwa hilo, lakini nia njema ya kamati ni hii ambayo tuliiona hapa, kukusanyikana pamoja na kuyazungumza mambo yanayohusiana na dini yetu, na ni mengi mengi sana, lakini inshallah lile ambalo labda lililosemwa likaleta kutokufahamiana baina ya watu, leo Sheikh Othman tayari kisha kuja kutujibia kwamba ipite tasamuh, tusameheane, tutengeneze akhlaqi, tuje na idlali, na hii ndio kitu muhimu sana. Kila mmoja awe adhilla kwa mwenzake, itapelekea kwa kiasi fulani misamaha kupita na kuyaona yote kama ni sehemu moja ya dini, lisiwepo fundo wala kusiwe na maneno labda dhidi ya kamati iliyoandaa haya hii mihadhara, kwa sababu makudiri ya Mungu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari kashakadiria, basi hatuwezi kuyakimbia, yatakuwa yale yale. Na katika jambo suala la dini, bila shaka ikhtilafu, migongano, kutokufahamiana kutakuwepo, lakini kama sisi ni Waislamu tulijalie ni jambo kwamba ni la kiilmu yanazungumzwa hapa, na hajakusudiwa mtu yeyote kuguswa wala kusemwa kwa ubaya, hapana. Likiwa limetokezea, ndio kamati inachukua fursa hii kuwaomba radhi wale wote wanaohisi swala hili. Tunachokitaka Waislamu tushikamane, tusikilizane, tufahamiane, tupate utulivu mzuri kama huu. Na mwisho katika shukrani, tunashukuru ndugu zetu hawa waliokuwa wakichukua kamera kutuchukulia hii mihadhara, na Na kuwashukuru sana kwa sababu kuna kitu kimoja nafikiri kama tumekiona tangu siku wamekuja watu hawa, kwanza wanakuja mapema mashaallah, pili wote wanavaa kanzu na kofia. Jana kasahau mtu mmoja tu kofia. Na hii kwa kweli tabia hii tuwe nayo. Ndugu zetu wanakuja kuchukua mihadhara au harusi au mambo ambayo tuko ndani msikiti, tujitahidini vile vile na vile vivazi vyetu ndio vinalingana na ile hadhara yenyewe. Kwa hiyo tunakushukuruni kwa hilo nalo mlilotenda. Na mwisho kabisa inshallah, tulikuwa tunamtaka mmoja kati ya mashehe watu waombe dua inshallah, kila mwenye matatizo yake Mwenyezi Mungu amuondolee, kila mwenye haja zake Mwenyezi Mungu adhie, awarehemu wazazi wetu, awatengeneze watoto wetu, awape ilmu yenye manufaa, na sisi atulinde na kila shari za mahasada. Pamoja na inshallah sishauri kwamba sana, lakini Sheikh Ramadhan.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمور الدنيا آخرة جميع حاجاتنا. اللهم استر عيوبنا وآمن روعاتنا واغفر ذنوبنا وتول أمورنا حصل خاصنا فك أسرارنا وبلغنا ما يرضيك آمالنا واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمارنا. ولا تدع في مجلسنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة إلا يسرتها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم رب لنا أولادنا كما ربيتنا، اللهم ارحم والدينا.